Na msaada wa viti vya magurudumu, mikongojo na ya wasioona. Aidha, walikuwa na wakati wa kusherehekea baada ya kupata msaada huu.
Morris Sirengo, mmoja walionufaika na vifaa hivyo, amedokeza kuwa mbeleni kabla ya kupokezwa mkongojo wa kipofu alipitia shida nyingi mno, haswa kugongana na watu wakati alipokuwa anatembea katika umati. Sirengo ameomba wazazi kutokeza watoto wao ili wapate msaada.
Nimepewa a walking stick, white walking stick. Naona hii inaenda kunisaidia kwa sababu mara mingi ninapotembea, especially kwa public, kwa watu wengi, wanakukonga tu pasipo kujua kwamba wewe una shida fulani.
Kamanda wa polisi kaunti ya Bungoma Francis Koholi amedokeza kuwa watu wenye hali ya ulemavu ni werevu mno, ijapokuwa ni vile huwa wanakosa nafasi, na kudokeza kuwa shirika la Rotary chini ya wakfu wa Ramchandran watazunguka kote nchini ili kuhakikisha watu wanaoishi na hali hizo wanapokea msaada.
Sisi ndio macho ya hawa ndugu zetu ambao wako vijijini. Ukiona kisa kama hii, kuna ndugu wetu mmoja ambaye ana pungufu mwilini, itabidi sisi tukuje kama jamii pamoja tushughulikie hii ili waweze kuishi kama wewe.
Rais wa shirika la Rotary Godfrey Wamalwa amewataka wazazi kuwatokeza watoto wao waliokuwa na upungufu wa kimaumbile kwa kuwapa elimu ndiposa jamii wasaidie.
Nyingi zinaweza kuwaficha. Sasa labda tu ni kuomba kama rais kwa kupitia kwa hii shughuli ambayo tunafanya leo kwamba mzazi yote mahali alipo, baba yote mahali alipo, ama labda unakaa na mtoto ambaye kidogo ni mlemavu ama ako na upungufu katika mwili wake, usiweze kuficha mtoto yule. Mtoto mlete mbele, mpeleke shule ili aweze kusaidiwa na jamii. So tutazidi kushirikiana na mashirika mengine ili kuweza kuangalia hao ndugu na dada zetu mahali walipo.
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.
Mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi amewatambulisha.